Kutimia kwamba sasa tunahitaji makombe yote tunaoshiriki. Yote kwa yote ni kwamba sisi tuliongeza kama influencers, tukawaambia viongozi wetu, Ali Kamwe tunamwambia msemaji, mwenyekiti wa wasemaji bana Afrika, tukamwambia makombe peke yake mlioyaweka ninyi mmeweka kwa ajili ya klabu, lakini sisi kama influencers tuna lengo letu. Lengo kuu ambalo tulikwenda kuliweka na limekwenda kutimia ni kuhakikisha Makolo ama wauza bangi FC hawachukui kombe la aina yoyote, lazima watoke patupu. Na tunashukuru Mungu kwa mapambano ambayo tumeyafanya influencers na mashabiki wengine waliokuwepo nyuma yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ameitikia dua letu, na leo hii tunazungumza Kolo wametoka patupu mpaka wanagombana wengine.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuamini kuwa mnaweza kutoa makombe haya yote, na ilikuwa ni ngumu kiasi gani kupambana na washindani wenu wa muda wote?
Mimi nikwambia ilikuwa ni safari ngumu sana, safari ya jasho na damu, safari ambayo ukiangalia kiundani ni kwamba ilikuwa inahitaji quality ya wachezaji. Lakini yote kwa yote mimi nikwambia kitu kimoja, quality ya wachezaji haiwezi kupatikana hivi hivi tu, lazima kuwe na uongozi bora. Ndio haya ambayo tunazungumza. Kama huna uongozi bora, lazima utakwenda kuokota wachezaji jalalani na kuja kuwaleta katika timu yako. Ndio kitu ambacho wanafanya kina Murtaza Mangungu. Lakini kupitia uongozi wa GSM, kupitia uongozi wa Engineer Hersi Said na bosi wetu GSM, unaona wachezaji wanaokuja Dar es Salaam Young Africans ni wachezaji ambao wana quality ya juu, ambao ukimchukua leo hapa mchezaji ukimpeleka kwenye mashindano makubwa anafanya vizuri. Mfano mdogo muangalie Feston nani Aziz Ki, Stephane Aziz Ki ametoka Dar es Salaam Young Africans ameenda Wydad, sio? Lakini ametoka Wydad ameenda kwenye mashindano makubwa, klabu bora ya dunia. Umeona kazi aliyoenda kuifanya, ameenda kufanya kazi kubwa. Akifanya yeye vizuri, kitendo cha kwamba mimi, yani timu kubwa inatajwa duniani. Umeelewa vizuri? Ndio kitu ambacho engineer anakwenda kutengeneza. Anahakikisha mchezaji anayetoka hapa akienda sehemu nyingine anakwenda kufanya makubwa zaidi. Mwangalie Aziz Ki, mwangalie Feston nani Kalala Mayele. Ametoka Dar es Salaam Young Africans amekwenda kule Pyramids, ndio? Anakwenda kuchukua kiatu. Timu inayotajwa ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini asitajwe timu za Kongo? Anatokea wapi? Dar es Salaam. Ukihitaja Dar es Salaam unahitaja Tanzania, sio? Kwamba ametokea Dar es Salaam Young Africans from wapi? Tanzania. Unakwenda kukuza uchumi wa Tanzania, unakwenda kuitengeneza Tanzania kwa ajili ya kuleta wachezaji wengine wazuri. Lakini yeye haitoshi. Leo tumemuona Stephane Aziz Ki ametoka hapa ameenda kule, alikuwa kila akifanywa sabu ya kuingia ama ya kutoka, unaona inatajwa Dar es Salaam Young Africans. Huo ni uongozi bora ambao amekwenda kuutengeneza Engineer Hersi. Lakini sio uongozi bora tu Engineer Hersi, bado amehakikisha pia hata watu wanaomsaidia katika mapambano ya kusajili wachezaji wamesimama imara. Analysis wale tunazungumzia sio na nini na watu wengine wamesimama imara kwa ajili ya kumsaidia na kumwambia nani anafaa, nani hafai. Huyu anafaa kuja Dar es Salaam Young Africans, huyu hafai. Ndio kitu ambacho kinakwenda kufanya nini? Kutengeneza. Lakini haitoshi, amekwenda kumweka kiongozi wetu katika idara, kiongozi aliyopewa Ibrahim Samuel amekwenda kutengeneza idara ya mashabiki, wanachama na mashabiki. Yule jamaa amekwenda kutengeneza kitu kimoja, ni kiongozi bora mwenye maono makubwa sana. Amezunguka Tanzania nzima kwenda kutengeneza tunasema ile semina, sawa, kwa viongozi wa matawi, ambao viongozi wa matawi wanakwenda kutengeneza semina hiyo kuendeleza kwa wanachama wao, wanachama nao wanakwenda kutengeneza kwa mashabiki. Kwa mwisho wa siku tunakuja kupata uongozi bora wa mashabiki ambao umekwenda kutengeneza umoja. Mimi nikwambie kitu kimoja, sisi tunapokuwa uwanjani kama wachezaji wa 12 ndani ya jukwaa, mioyo yetu, mioyo ndani ya viini vyetu vya moyo vina lugha ambayo inaongea kwa wachezaji, na wachezaji mioyo yao inatikisika wakituona, wanajua hawa mabwana wamepooza kwa sababu kuna kitu bado hatujafanya nini, hatujawapa. Kwa hiyo wakitupa tunasema tunahitaji, wakitupa tunahitaji, wakitupa tunahitaji. Mwisho wa siku mtu anakula ngapi? Anakula mkono. Hivyo mimi nikwambie tu kitu.
Pengine Machiri, nilikuwa na swali hapa.
Naam.
Msimu umetamatika, tunatarajia kuanza msimu mpya. Pengine kuna tetesi za usajili ambazo zimekuwa zikiendelea. Moja ya kati ya tetesi ni Jonathan Sowah ambaye jana amecheza fainali ya CRDB na anahusishwa pia Faisal Salum Mtoto kurudi ndani ya mitaa Twiga na Jangwani. Wewe kama mwanachama na shabiki wa Yanga unayaona haya yakitokea?
Hayo yapo, na mimi niwaambie tu kwa sababu mimi mwenyewe friji langu bovu. Niwaambie tu ukweli. Jonathan Sowah ni mali halali ya klabu ya Yanga, lakini haitoshi, hata Faisal Salum Fei Toto ni mali halali ya klabu ya Yanga. Sasa hivi lazima tuongee tu ukweli kwa sababu hamna jipya. Hamna jipya. Yaani kiufupi ni kwamba mimi niwathibitishie tu moja kwa moja hawa wachezaji wawili ni mali yetu, lakini sio wao tu. Hata yule ambaye walikuwa wanasema akabiki pia ni mali ya Yanga. Kwa hiyo very soon mambo atakapokuja kuwekwa hadharani atawekwa hadharani, lakini mimi nawaambia tu kweli, mimi siwezi.
Yupi yule ambaye alikuwa akabiki?
Wewe elewa kwamba kuna mtu ambao wao walikuwa wanampigia debe wakati sisi tulikuwa tunasema klabu ya Yanga wachezaji wote wanacheza kwa uelewano na mashabiki tunasema timu yetu kila mchezaji ni mzuri.
Fungua kodi basi.
Wao wanakwambia bwana, kiufupi nikwambie kitu kimoja, hata huyo
Sema kibisa wala.
bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja, hata yeye waliokuwa wanasema hakabiki ni mali ya Yanga tayari kabisa. Yani kaeni mkijua kwamba ni mali yetu sisi, yani ndio sisi hao.
Ongea na wenye mchezaji kwa sasa.
Niongee nao nini? Yani sina, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Uambie sasa. Uambie hichi unachoniambia mimi.
Okay, mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwanza labda niseme tu ukweli. Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye tayari alishaingia mkataba na klabu ya Yanga muda mrefu, lakini yote kwa yote ni kwamba alikaa muda mrefu bila kufanya nini? Kupata timu ya kucheza. Tukamuomba Elia Mpanzu na uongozi pamoja na watu wake wengine wamtafutie sehemu ya tukapigiwa simu kwamba huyu bwana timu ambayo tumeipata kwa haraka ni Simba Sports Club. Mnasemaje? Siri ibakie kwenu na sisi siri itabakia kwetu mpaka msimu utakapoisha. Mwacheni akacheze. Pia itakuwa ni vizuri sisi tuendelee kufanya nini? Kumwangalia kwa ukaribu. Kwa kiwango alichokionyesha, tunasema hivi, anastahili kuja kucheza na mafundi. Pale alikuwa yupo na watu ambao hawana talenti. Yaani yeye Elia Mpanzu ana talenti kubwa. Ana uwezo mkubwa.
Umeridhika na kiwango chake msimu huu?
Nisikize vizuri. Elia Mpanzu ana uwezo mkubwa mno, lakini anakwenda kucheza dhidi ya watu ambao hawana talenti. Na ndio maana mwisho wa siku juzi ameenda ukabika. Lakini Elia Mpanzu huyu ukimleta kwa watu wenye talenti kama yeye, au sio bwana? Akigusa ameachia anakutana Pacome. Imeguswa ameachia amekutana na Clatous Chota Chama. Imeguswa kuna akina Clement Mzize, akina Dube. Mimi nakwambia hivi, anakwenda kuwa mchezaji mkubwa sana yani ndani ya Yanga. Kama wao wameshindwa kumweka sawa, sisi tunakwenda kumtengeneza yule mchezaji very soon. Utakuja kufurahia matunda yake. Anakutana na mafundi, anakutana na makocha mafundi, anakutana na uongozi bora ambao hauna ubabaishaji. Muda wote tarehe kigonga, unapewa mshahara wako, mambo yafanya nini? Yameisha. Sio wao wanaanza gongana gongana na mazingira mengine yanakuwa magumu. Yote kwa yote niwaambie kitu kimoja. Murtaza Mangungu waendelee kuwa naye kwa sababu ni kiongozi bora sana.
Mbona unacheka?
Ni kiongozi bora sana ambaye sisi tuna mafanikio naye makubwa na bado tunaendelea kuwa na mafanikio naye. Murtaza, usikubali kuachia hicho kiti. Si unanielewa vizuri? Usikubali Murtaza Mangungu kuachia hicho kiti kwa sababu wewe ndio umetupa sisi magoli mengi, wewe ndio umetupa sisi pointi nyingi, na wewe ndio unatupa siri zote ambazo sisi tunatamba nazo. Leo hii sisi tunachukua ubingwa kwa sababu ya Murtaza Mangungu. Anafichiwa kila kitu.
Wakati msimu unaanza, wakati mnasajili kina Chama, kulikuwa kuna maneno mengi kwamba mnasajili wazee, timu ya wazee, timu imejaa wazee. Una lipi la kuambia wale ambao walikuwa wakizungumza haya maneno? Na muda huu tunazungumza, Young Africans imetoa makombe matano msimu huu kwa jumla.
Mimi nafikiri faida ya wazee wameiona. Maelewa, na hayo yalikuwa ni maneno tu, maneno ambayo mara nyingi mimi nasema maneno akiongea maskini tajiri hawezi kumsumbua. Sisi ni matajiri wa makombe, sisi ni matajiri wa pesa, sisi ni matajiri wa kila kitu. Yaani mpaka mashabiki wetu sisi, yani sisi wenyewe mashabiki tuna pesa. Juzi hapa amekuja watu mimi wakanikumbushia deni ambalo sikuwepo. Yaani ile ahadi ya 200,000 nilikuwa sijui nikaitoa pale pale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi ni matajiri wa kila kitu. Yaani kila kitu wakawa wakijua. Timu zingine zote zinaokota, hawana kitu chochote. Kwa hiyo kifupi mimi niwaambie kitu kimoja. Hayo ni maneno ya maskini. Leo anamwambia Chama alikuwa nini? Mzee, si ndio? Wazee ni wao ambao wameshindwa kuchukua nini? Makombe. Leo namzungumzia Chama na makombe mangapi kachukua? Ndani toka aje hapa. Kachukua makombe mangapi? Matano. Mzee anachukua makombe. Wao ndo wana wazee akina Shabalala. Simkosei heshima rafiki yangu, lakini nakwambia tu ukweli. Shabalala toka huko, huko kumenoga, njoo mdogo wangu. Unafaa, njoo, njoo, njoo. Huko kumenoga, njoo. Kiufupi mimi nikwambia kitu kimoja, namuonea huruma sana Shabalala kwa sababu ni kapteni ambaye ana mafanikio machache sana tofauti na mwenzake. Unamuona akina Jobu, mtoto mdogo ana mafanikio makubwa. Kwa sababu Jobu unavyomuona anamuita Shabalala babu. Simeelewa vizuri. Shabalala mpaka sasa hivi ana miaka 42. Jobu ndo kwanza ana miaka 20 sasa hivi. Umeelewa vizuri. Ukimwangalia ndugu yetu mtu wa Tanga Boka, tunasema Bakari Nondo Mwamnyeto, sio? Kapteni ambaye ana mafanikio makubwa sana. Umeelewa vizuri. Shabalala, hizo timu zitakusumbua sana. Toka hapo nenda hata South Africa wapi. Kama unaogopa kuja Yanga watakusema, ama nenda sehemu nyingine katafute mafanikio ndugu yangu. Hapo wataendelea kutesa sana.
Shukrani sana.
Asante sana, asante sana, asante.
Asante na hongera.